Msikilizaji bingwa na mfuatiliaji wa simulizi za Lajohns, ni wakati murua wa kuta za masikio yako kuisikiliza burudani hii yenye kuitwa Sanduku. Aliyetiririsha wino kwenye kazi hii ni mwandishi Lajohns John. Tulipoishia sehemu iliyopita, Baba Tabu alijiweka tayari kunieleza ukweli ambao sikuufahamu hapo awali. Ni ukweli kuhusu kifo cha baba yangu. Na yeye aligusia kwamba wauaji wa baba yangu ni ndugu wa mama yangu. Je, kwa namna gani ndugu wa mama yangu alihusika kwenye kifo cha baba yangu? Nikuombe twende pamoja ili tujue zaidi. Baba Tuma alisema kuna mambo mengi yameandikwa kwenye hizo karatasi. Utatumia masaa mengi ili kuweza kuzisoma karatasi zote hizo. Ngoja nikurahisishie kwa kukusimulia, kisha wewe utakwenda nazo karatasi hizo, utasoma na kujiridhisha juu ya yote niliyokueleza. Baba Tuma alinieleza, nami niliona hiyo ndio njia rahisi ya kukata kiu niliyokuwa nayo. Nilikubali na kumweleza kwamba anaweza kuendelea. Kwanza lazima ujue kwamba mimi nilikuwa rafiki wa karibu wa baba yako. Mambo mengi aliyokuwa akiyapitia, hasa yale magumu, alikuwa akinishirikisha ili kumsaidia kimawazo. Siku moja alinifuata na kunieleza juu ya mambo aliyokuwa akiyapitia. Aliniambia kwamba alikuwa na ugomvi mkubwa yeye na shemeji zake, na ugomvi huo ulitokana na nyumba ya urithi. Baba yako alinieleza kwamba kabla ya bibi yako kufariki alikuwa akiumwa magonjwa mbalimbali ambayo alimuhitaji kwenda hospitalini mara kwa mara. Katika kipindi chote hiko ni mtoto mmoja tu ambaye ni mama yako ndiye aliyekuwa akishughulika na afya ya bibi yako. Wakati wote huo watoto wengine walikuwa wakishughulika na mambo yao ya kidunia, ni kama walimgeuzia kisogo mama yao. Ugonjwa uliendelea sana, na kuna kipindi bibi yako alipata nafuu. Aliwaita baba na mamako kwenye kikao kifupi. Kikaoni bibi yako alianza kwa kuwashukuru wazazi wako kwa namna walivyokuwa wakimtunza na kumhudumia licha ya watoto wengine kuto kumkimbilia alipokuwa akiumwa. Bado wao, yaani wazazi wako, walionyesha kumpenda na kumthamini. Pia bibi yako alikuwa na ombi lingine maalum. Ombi hilo lilikuwa kuhusu kuuza nyumba aliyokuwa akiishi, kwamba aliomba atafutiwe mteja na kuiuza nyumba hiyo, kwani alitaka kula pesa yake kabla hajaondoka duniani. Mamako alisema swala hilo alipaswa kuwashirikisha na watoto wengine, yaani ndugu zake. Mwanzoni bibi yako alikataa na kusema kwamba hana watoto wengine zaidi ya mama yako. Baada ya kumbembeleza sana, hatimaye bibi yako alikubali. Taarifa walipewa ndugu wa mama yako, nao waliridhia, ila walikwepa jambo moja, nalo ni kukaa na bibi yako, kwani alikuwa mtu wa kuhitaji usaidizi wa karibu, na wao walijiona ni watu wenye mambo mengi. Mpira ulirushwa, hatimaye ulimwangukia mama yako kwamba ndiye alipaswa kukaa na bibi yako. Baada ya kutafuta sana wateja, nyumba haikupata mteja aliyekuwa tayari kuinunua. Wateja wote waliofika kuitazama nyumba walikuwa wakiondoka moja kwa moja bila kupiga simu wala kuulizia. Ni kama nyumba ilikuwa ina kimkosi fulani hivi ambacho hakikujulikana kimetokea wapi. Ndipo bibi yako aliomba wazazi wako kama ikiwezekana wainunue wao nyumba. Baba yako alimjibu kwamba kuitoa milioni 5 ya kuinunua nyumba kwa pamoja uwezo huo hana, ila kama bibi yako atakubali kumpatia pesa kidogo kidogo, basi hilo litawezekana. Bibi yako alikubali na pesa ya kwanza alipewa 800,000. Awamu ya pili alipewa milioni 1 na awamu ya tatu na ya mwisho alipewa 700,000. Jumla zikawa milioni 2,500,000. Kwa bahati mbaya umauti ukamfika bibi yako kabla hajalipwa pesa yote alikuwa akiwadai wazazi wako. Baada ya mazishi ya kupumzisha mwili wa bibi yako, kilikaliwa kikao cha ndugu wa mama yako. Miongoni mwa masuala yaliyoongelewa ni swala la nyumba. Walitaka uwekwe wazi mustakabali juu ya nyumba ya bibi yako. Babako alisimama na kuwaeleza kwamba bado pesa nusu ambayo ni 2,500,000 na alipanga kuimalizia ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Kikao kiliridhia kwamba pesa yote itagawanywa kwa watoto wote wa marehemu. Mwaka mmoja ulimalizika kwa kasi ya kimbunga. Ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulilipa. Wazazi wako hawakuwa na pesa ya kumalizia deni la nyumba, kwa kuwa mwaka huu walipata hasara kubwa kwenye kilimo cha vitunguu. Mwaka huu vitunguu vilikuwa bei ya chini kabisa. Hawakuweza kurudisha hata nusu gharama ya pesa waliotumia shambani. Ndugu wa mama yako alichachamaa kudai pesa ya nyumba pasipo kujali wazazi wako walikuwa katika wakati mgumu kiuchumi. Babako aliona jambo jema na rahisi ni kuiweka nyumba hiyo sokoni ili ikiuzwa aweze kurudisha gharama zake na gharama nyingine aweze kuwapatia ndugu wa mama yako. Katika hali ya kustaajabu, hakuna mteja hata mmoja aliyekuwa tayari kuinunua nyumba hiyo. Mvutano ulizidi kupamba moto. Ndugu wa mama yako akaanza kumtuhumu baba yako kuwa ni tapeli mwenye lengo la kuwadhulumu mali ya wazazi wao. Kutokana na kile kilichokuwa kikiendelea, ndipo baba yako aliamua kukataa unyonge. Aliingia katikati kupambana nao. Ilizaliwa vita ya maneno makali yenye mchanganyiko wa matusi. Baba yako alivyoona mambo ni magumu, aliamua kunitafuta na kunieleza jambo hilo. Mimi nilimshauri njia moja yenye uwezo wa kumvusha, kwamba ikiwezekana wakabidhi ndugu wa mama yako ile nyumba, kisha wao watafute mteja kwa bei yoyote watakayouza, wajue kwamba kuna 2.5 milioni walitakiwa kumpatia baba yako. Baba yako alikubali wazo hilo. Aliondoka nyumbani kwangu akiwa amenielewa vizuri. Mara moja alianza kulifanyia kazi wazo langu. Aliwatafuta shemeji zake na kuomba kukutana nao. Katika hali ya kushangaza, shemeji zake walikuwa wakimkwepa mara kwa mara. Kumbe wao walikuwa na mpango wao wa siri. Ulikuwa mpango wa kuhakikisha kwamba baba yako anapotea mazima duniani. Chuki waliokuwa nao dhidi ya baba yako, kupona kwake hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kumuua tu. Waliweka ratiba zao vyema na mpango huu ulitakiwa kutekelezwa mbali na alipokuwa mama yako. Na kweli mpango ulitekelezwa. Baada ya kutuvamia bustanini, niwe mkweli wa moyo wangu, nilitambua sauti ya mmoja kati ya wajomba zako. Alikuwa miongoni mwa watu 7 waliotuvamia wakiwa na mapanga. Hatimaye baba yako akapoteza maisha. Baba Tuma alinielezea namna hali ilivyokuwa mpaka baba yangu anauawa. Nilihisi moyoni kama mtu alikuwa akiularua moyo wangu na kisu butu. Nilijikaza kufungua kinywa changu na kuongea. Na kama uliyajua hayo, kwa nini ulikubali kwenda gerezani? Niliuliza swali hilo. Kesi yangu iliendeshwa haraka haraka. Sikuwa na wakili wala mtu wa kunitetea mwenye uwezo wa kuijua vyema sheria. Sijui ni jambo gani lilimkuta yule hakimu kunihukumu la haraka namna ile. Siku ya kukamatwa na siku ya kuhukumiwa hayakupita masaa hata 48. Mkono wa maovu ulikuwa mkubwa juu yangu. Ulinikandamiza na kwenda kwa mvua 15 gerezani. Sikutaka nife kabla sijakueleza huu ukweli, kwa kuwa nimeshautua hapa. Hata nikifa nitakuwa na amani kubwa moyoni mwangu, kwa sababu mzigo huo niliubeba kwa muda mrefu. Sawa, nashukuru kwa maneno yao ulionisimulia. Mimi nakwenda zangu. Niliongea na kusimama. Na vipi kuhusu haya makaratasi? Mwalimu mkuu aliniuliza. Nilimjibu, nayaacha, sitaki tena kuyasoma. Nimejua ukweli inatosha. Nilijibu na kutoka nje. Mkuu wa shule alinifuata kwa nyuma. Vipi kuhusu kisasi? Utalipa nikupe msaada? Mkuu wa shule alinieleza huku akinitazama usoni kwa macho makavu. Sidhani kama kuna haja ya kulipa kisasi kwa yeyote. Nimeamua kuachana na kila kitu. Nimewasamehe wote waliomuua baba yangu. Nimeamua kuachilia ili moyo wangu uwe na amani. Kwa heri. Nilijibu na kuondoka zangu. Mbele nilichukua bodaboda na kurejea mjini. Hatua chache nilizopiga na kumwacha mkuu wa shule nyuma, aliitoa simu yake mfukoni na kuipiga namba fulani. Kaka, naona dogo amegoma kulipa kisasi. Hana sababu ya kuendelea kuishi tena.
Mkuu wa shule aliongea maneno hayo na kuupisha upande wa pili wa simu uzungumze. Baada ya kimya cha muda mfupi, mkuu wa shule aliitikia sawa sawa. Alionyesha kukubali jambo aliloambiwa na mtu wa upande wa pili. Kisha alikata simu. Macho yake makali yalikuwa yakinitazama mimi. Nilikuwa napotelea mbali na upeo wa macho yake. Mpendwa msikilizaji, kwani kulipa kisasi ni lazima au kusamehe ni kosa? Mbona jambo hilo limemchukiza sana mwalimu mkuu na kumpelekea kunitazama kwa jicho lenye husda na chuki za wazi kabisa? Kuna nini kilichojificha nyuma ya pazia? Nikuombe tukutane sehemu inayofuata ya simulizi hii nzuri inayokwenda kwa jina la Sanduku, ili tuchimbue zaidi yale yaliyofichwa katika kisa hiki. Usisahau kulike, kuweka komenti yako hapo chini na kushare ili kazi hii wafikie watu wengi zaidi huko duniani. Ni mimi msimuliaji wako Raju. Sina la ziada mpaka wakati mwingine tena. Kwa heri.